Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Ni vizuri ukaanza mapema iwezekanavyo, lakini hujachelewa popote pale ulipo. Kuna watu wenye makampuni makubwa makubwa kabisa duniani humo walianza wakiwa na umri mkubwa, miaka 60, miaka 70, lakini japokuwa ni vizuri ukaanza mapema. Yupo tajiri mmoja zaidi ya wote kati ya matajiri wakubwa sana duniani, anaitwa Warren. Yeye aliulizwa, ni nini unasikitikia sana huku maishani mwako? Akasema, nasikitika sana kwa sababu nilianza biashara zangu, nilianza ujasiriamali nikiwa nimechelewa sana. Akaulizwa, umeanza ukiwa na umri gani? Akasema, nimeanza nikiwa na miaka 11. Ya miaka 11 anasikitika amechelewa sana, si ndio? Lakini wapo wengine wamekuja kuanza biashara ya miaka 60, 70, 50 na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo kimsingi haijalishi sana unaanzia wapi, japokuwa kuanza mapema ndio vizuri zaidi. Lakini kama umeanza sio mapema kama wengine, bado una nafasi. Ila swala la msingi sasa ni kuwa na sifa zile za mjasiriamali mzuri. Unajua unaweza kuwa mjasiriamali lakini kuna tofauti kati ya kuwa mjasiriamali na kuwa mjasiriamali mzuri.
Semina hii ni ya siku tatu na ni mwendelezo wa semina ambazo zimekuwa zikitolewa kwa ushirikiano kati ya Kuhne Foundation pamoja na Mzumbe University Campus ya Dar es Salaam. Huu ukiwa ni mwaka wa mwisho katika kipindi cha awali cha programu hizi. Watu wa Kuhne Foundation wao wanasupport programs katika masuala ya ugavi. Na sasa tumechagua hiki ili kuwezesha wafanyabiashara hawa wadogo wadogo kuelewa umuhimu wa ugavi katika kukuza biashara zao. Kwa hiyo lengo ni kuwafikishia elimu ambayo itawawezesha kunufaika na programs mbalimbali za ugavi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo.
Hao watu ambao tuko nao ambao ni wafanyabiashara kutoka Vibindo ni watu ambao wanatenda. Ni watu wenye uzoefu tofauti. Unaona pale kuna mzee ameanza biashara mwaka 73, kuna vijana ambao wameanza kazi jana tu hapa. Pale kuna mzee nikimkadiria pengine ana miaka zaidi ya 70, kuna mtoto wa miaka 10 na kitu. Sasa ukiwapa nafasi wenyewe wakashirikishana, wakazungumza, wakatoa uzoefu wao, unapata kwa kweli darasa ambalo linakuwa ni shirikishi, linafundishana. Na lazima nikiri, mimi nimejifunza mengi sana kwa vitendo kutoka kwa hao, kwa sababu wenyewe wanatenda. Sisi mambo mengi tunajifunza zaidi kwa nadharia, pengine kwa vitabu tulivyoandika, kwa vitabu tulivyosoma, lakini hapa tunasema ni field imekuja darasani. Hivi ni vitu ambavyo wanatenda wao. Yuko mtu anauza kuni pale, anakupa uzoefu wake. Kwanza alianza kuuza kuni, akaingia mpaka sasa hivi anatengeneza milango. Yuko mtu alianza kazi ya kuuza kusukuma mikokoteni, mikokoteni ule wa mbao akashindwa, mikokoteni ya chuma ilivyokuja akakosa mtaji, akabadilika kuuza kuni. Na akauza kuni kwenye soko lile lile ambako alikuwa anasukuma mikokoteni kwa sababu anafahamu. Yupo mtu hapa ameondoka zake Tandale wapi, ameenda kuuza kuku soko la Mburahati, kwa sababu ni watu wanamfahamu, ni watu wanafahamu. Kwa hiyo hii ni njia ambayo inakufanya washiriki wanakupa mawazo yao, uzoefu wao. Na kusema kweli inakuwa ni inashibisha. Hapa ni maktaba kubwa kuliko maktaba yote ile ambayo unaweza ukaenda kusoma vitabu.
Impact ni kubwa kwa sababu katika ndani ya hii miaka mitatu tumeshaendesha semina hizi zaidi ya 20 na tumepata participants kutoka sehemu mbalimbali katika ndani na nje ya nchi, na pia facilitators tumeweza kuwapata kutoka ndani na nje ya nchi, na mrejesho ambao tunaupata kutoka kwa washiriki ni uko very positive kwamba mafunzo haya yanawasaidia sana katika kuboresha ufanisi katika sehemu zao za kazi.
Kwa jina naitwa Nantaika Maufi, ni mfanyabiashara soko la Ilala. Biashara yangu mimi ni vitumbua, supu pamoja na chapati. Katika mafunzo ya leo ambayo tumepata fursa kushiriki, nimeona kama nimepata mfumo mpya wa kutakasha ubongo tuseme, kwa sababu tunafanya biashara bila kuwa na elimu ya ujasiriamali. Lakini toka asubuhi tulivyokaa hapa, mafunzo ambayo tumeyapata, nimeona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na biashara uwekezaji, kuna umuhimu wa kuwa na malengo katika biashara yako, lakini pia kuwajua washindani wako katika eneo la biashara yako, na pia kutafuta biashara nyingine ambayo inaweza ukaboresha biashara yako zaidi.
Mimi naitwa Ali Ahmed Ruyaya, ni mfanyabiashara wa kutoka soko la Magomeni kwenye ushirika wa Royal Cooperative Society. Haya masomo kwa kweli yana changamoto na nimeelewa, maana tumesoma mambo ya ubunifu, mambo ya fursa na mambo mengine mengine ya kutambua jinsi ya kufanya biashara kwa ushirikiano na jinsi ya kutafuta wateja na jinsi ya kushirikiana nao. Kwangu binafsi nadhani wamenipa bidii au nimeona kuna bidii fulani nimeona niongeze ukilinganisha na huko zamani ndikotoka. Na katika masomo haya Pia tayari nimeshapata mbinu za kuwafanyisha biashara wangu wanayekuja kwenye biashara waje kwa utaratibu fulani ambao nimepata kupitia mafunzo haya.
Kwa kweli tunashukuru, ni fursa ambayo ni adimu, kwa sababu mafunzo yenyewe kama Mzumbe wamejitolea kutupa elimu hii ambayo ni gharama inakuwa zaidi ya 500,000 ama 500,000. Lakini sisi tumeingizwa katika mafunzo free bila kulipa chochote na tumefaidika. Mimi niombe tu ama ni ushauri kwa Mzumbe wajipange zaidi pia, kwa sababu kuna vikundi vya vibindo, lakini kuna vikundi vya wajasiriamali ambao wako pembezoni ambao hawajafikiwa. Lakini pia Mzumbe kama Mzumbe wajaribu kuwatafuta wale kupitia hata ofisi za serikali za mitaa, kwa sababu kule pia ipo jamii ambayo kwa kweli haipati fursa kama anakuwa hana eneo la kufanyia biashara. Ushauri kwa wajasiriamali wenzangu, kwanza kuzingatia mafunzo ambayo haya tumeyapata, na wale ambao hawajapata mafunzo basi nao wapate fursa kupata mafunzo, kwa sababu unaweza ukajigharamia lakini usipate fursa kujigharamia, lakini wakatokea kama Mzumbe wakatusaidia, basi tuzingatie kupata elimu hiyo na kufanya biashara vizuri zaidi.
Chuo Kikuu Mzumbe tuna makubaliano kwa maana memorandum of understanding na watu wa Vibindo, huwa tunajengeana, tunawajengea uwezo kwa mambo mbalimbali. Na hili darasa sio leo limeanza, litaendelea, lipo inafika kama mara ya tatu na bado yataendelea mengine tu. Lengo kubwa ni kuwabadilisha, kuwajengea uwezo wa biashara. Unaona tuliwahi kwenda mpaka kule Machinga Complex tukazungumza nao masuala ya ubunifu, masuala ya mahitaji, masuala ya masoko. Sasa hatua itakayofuata ni kufanya tathmini kwamba haya yote tunayozungumza yanawasaidiaje, lakini hata bila kufanya tathmini rasmi, tunavyowaona, tunavyozungumza nao, wanasema kwa kweli wameona mengi, wamefaidi mengi, wamejua mengi ambayo walikuwa hawajui. Na hapa pia imekileta chuo karibu na wadau. Sisi tumetoka tumeenda kule Machinga Complex. Badala ya kukaa kwenye magorofa yetu wenyewe huko unaenda na sisi kwa kweli lazima nikiri tunajifunza. Tunavyoenda kule uwandani kwa maana ya field, unajifunza mengi kuliko unavokaa kwenye maktaba pale. Wanafunzi wetu wa masters hasa wale wanafanya masuala ya biashara, masoko, wamejifunza mengi kutokana nao hapa. Tunawashirikisha pia katika kufanyia mambo mbalimbali kama vile kufanya mambo masuala ya mipango ya biashara, masuala ya masoko na kadhalika. Kwa hiyo ni pande zote mbili zimefaidi kwa kweli. Vibindo wamefaidi na sisi kama chuo na wanafunzi wetu tumefaidi. Na njia hii ni njia yetu moja Chuo Kikuu Mzumbe kurudisha kwa jamii, kwa sababu ni sehemu ya mpango mkakati wa chuo. Strategic plan yetu kuna kipengele tunazungumzia outreach. Outreach ndio hii hapa. Tunakwenda kwa jamii na tunafanya hapa, lakini tutafanya pia Tegeta tutakapoanza rasmi. Tutakuwa tukifanya pia na jamii za pale, watu wa Vibindo walioko mitaa ya Tegeta ambao kwa sasa chuo kitaanza kutoa mafunzo kuanzia Novemba, nako tutafanya semina za namna hii